Turambura ibiganza kuri we.
Tuinue mikono yetu kwake.
Turambura ibiganza kuri Reverend Michel.
Tuinulie mikono Reverend Michel.
Nyamuneka rambura ikiganza cyawe.
Tafadhali inua mkono wako.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe mpaka ushangae.
Ubarikiwe, ubarikiwe mpaka ushangae. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Yacitse no kuri rwose.
Maajabu.
Naho Daudi,
Daudi naye vipi?
turambura ibiganza kuri Daudi.
Naye tumuinulie mikono.
Yacitse, yacitse. Iyi ni ya sente yacu cyangwa ni iyi?
Sijui hii ni ile keyboard yetu ama ni nyingine?
Ni yani wacu?
Ni hapa kwetu ndio.
Twese
Tumpe Bwana utukufu.
tumuramburiye ibiganza.
Tumuinulie mikono Daudi.
Abarikiwe, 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 abarikiwe mpaka ashangae.
Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe mpaka ashangae. Amen.
Haleluya! Yacitse no kuri rwose. Takatifu.
Mtakatifu, mtakatifu
Ni Bwana.
Wa majeshi, wewe umetukuka
Wewe umetukuka dunia yote nzima,
zaidi ya wafalme wote.
E Mungu
Wa majeshi,
wewe
umetukuka dunia yote nzima, zaidi ya wafalme wote.
dunia haleluya, E Mungu, haleluya,
E Mungu wa majeshi,
wewe
umetukuka dunia yote nzima, zaidi ya wafalme wote.
dunia Baba E Mungu,
Wa majeshi,
wewe
umetukuka
dunia
dunia yote nzima, zaidi ya wafalme wote.
Baba Baba, E Mungu,
E Mungu wa majeshi,
wewe
umetukuka dunia yote nzima, zaidi ya wafalme wote.
dunia
Haleluya!
Hallelujah.
Mtakatifu, mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu.
Mtakatifu ni wewe Baba.
Mtakatifu ni wewe Baba.
Sema amen.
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 Jameni,
Ni mkutano
mkutano huu
tuzica umunyamurenge. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndashima Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo
Nashukuru Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo.
iduhaye umukutano w'urukundo.
Ametupatia mkutano wa upendo.
Revera yawise neza, abantu baza bambaza ngo ese ni umukutano nyawe,
Reverend ameuita vizuri. Watu walikuwa wananiuliza ni mkutano wa aina gani?
ngo ese ni umukutano, ngo ni umukutano w'iki?
Je, ni mkutano wa nini?
Kabura uko mbabwira, ngabwira ngo ni igitaramo cy'abera.
Nashindwa niwaambie nini, nawaambia tu ni ibada.
Bagambwira ngo ese ni uw'abayumbe.
Wananiuliza ni ya waombezi.
Imikutano yose ni iy'abayumbe,
Maana mikutano yote ni ya waombezi ndio.
abandi bogira imikutano atari abayumbe.
Kuna wengine kweli wanaweza kuwa nayo kama si wao.
Imikutano yose ni ujumbe,
Mkutano yote ni ya wajumbe waombezi.
ni ujumbe, ni ubutumwa.
Ni ujumbe.
Ariko revera yahishuriwe,
Lakini Reverend amefunuliwa.
uyu ni umukutano w'intsinzi y'Umwami Yesu.
Huu ni mkutano wa ushindi wa Bwana Yesu.
Intsinzi y'Umwami Yesu.
Ushindi wa Bwana Yesu.
Baje ngo twishimane tunezerane,
Wamekuja tufurahie pamoja, tufurahie pamoja.
baje kubw'impamvu z'urukundo,
Wamekuja kwa sababu ya upendo tu.
ni naryo jambo bafite.
Ndio neno wanalo hata.
Rero ndashimye cyane kubw'uyu mukutano,
Hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu ya mkutano huu.
ndashimye bikomeye,
Nashukuru sana.
turanezerewe bitangaje
Tumefurahia sana.
kubera ko baradutekereje abavandimwe,
Maana ndugu wametufikiria.
barangize batuzanira umukutano mwiza.
Baadaye wakatuletea mkutano mzuri.
Kuba Imana yarabakoresheje aho tutari,
Kuwa Mungu amewatumia mahali hatukuwa.
Imana yo mu ijuru yabikoze ihabwa icyubahiro.
Mungu wa mbinguni aliyetenda asifiwe sana.
Ikindi ndashimira abashyitsi bose bari aha,
Kingine nashukuru wageni wote wako pale.
aba hano bose b'i Nairobi
Wa hapa Nairobi wote.
bavuye mu makanisa atandukanye.
Kutoka kwa madhehebu tofauti.
Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza cyane.
Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema sana.
Abavuye za Umoja, abavuye Kayole, abavuye Kasarani, Githurai, aha hose mu nkengero za Nairobi,
Waliotoka Umoja Kayole, kutoka Kasarani, waliotoka Githurai, popote umetoka katika eneo za Nairobi.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Nishimiye kubana n'iki giterane cyateguwe na Nzabakiza
Nimefurahia kuwa kwa mkutano huu ulioandaliwa na ndugu Nzabakiza pamoja na wenzake.
na bagenzi be. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ni abagabo bo kwizerwa, mubankomera amashyi.
Ni waume wa kuaminiwa, mwapigie makofi.
Nzabakiza yagiye gutega umushitsi,
Nzabakiza ameenda kumpokea mgeni, lakini tunawashukuru sana kutufikiria namna hii, wakatuletea bakuli kama hii.
ariko turabashimiye cyane kudutekereza bingana gutya, bakatuzanira bene ibakure, bene ibakure.
Imagine bakuli kama hii.
Ko murabona bene ibakure.
Mnaona bakuli kama hii.
Imana yo mu ijuru ibaha umugisha, batugiriye neza, baratwubatse bihagije.
Mungu wa mbinguni awabariki. Mmetufanyia vyema. Mmetujenga ya kutosha.
Imana ibaha umugisha.
Mungu awabariki sana.
Ndashima rero ku bwa Revera Michel.
Nashukuru kwa sababu ya Reverend Michel.
Michel ni muramu wanjye,
Michel ni shemeji yangu.
afite umugore we ni mushiki wanjye,
Mke wake ni dadangu.
nawe ni sobukwe. Ni muramu we? Nawe ni muramu wawe.
Nami ni shemeji yangu. Asante.
Ni muramu wanje, nawe ni muramu wawe.
Na wewe umekuwa nini yangu sasa?
Wewe uraguma uba umwana. Sema amen.
Amen.
Nishimiye kukubona muri iki kibanza,
Nafurahia kukuona katika uwanja huu.
ndakunezerewe bihagije.
Nimekufurahia sana.
Twarabanye nk'uko yarabivuze,
Tuliishi pamoja kama vile amesema.
twabanye nawe imwaro,
Tuliishi naye kule Burundi.
ari umuntu w'igipindi gusa mu muhanda,
Akiwa mtu tu wa story kwa mtaa.
igipindi cyinshi cyane.
Story nyingi sana.
Uzi guteka igipindi,
Alikuwa anajua kupiga story.
arangiza bakadusakuriza mu gitaramo,
Alafu anatupigia kelele katika ibada.
akigana cyane, akaza yigana abantu,
Alikuwa anaiga sana.
akigana ibintu byose babaye mu gitaramo.
Alikuwa anaiga kila kitu kimefanyika kwa mkutano.
Rero ndashima Imana kuba ari revera.
Sasa nashukuru Mungu sana. Maana sasa ni reverend.
Bajya yakazasakuriza ubunyi, nawe yicaye muri za ntebe.
Wale alikuwa anapigia kelele wakati ule. Sasa ameketi kwa vile viti tena.
Ndishimye, ndanezerewe.
Nafurahia sana, napendezwa nayo.
Imana iguhe umugisha mwinshi.
Mungu akubariki sana.
Turamunezerewe, twari tumukumbuye cyane.
Tumekufurahia, tulikuwa tunakumisi sana.
Nakazangiriye ngahura nawe,
Nilikuwa naenda kule nakutana naye.
Ari mu mbaraga nyinshi z'ijambo ry'Imana.
Akiwa kwa nguvu nyingi sana za neno la Mungu.
Ndashima Imana kuko izirimo.
Nashukuru Mungu maana unazo bado.
Imana iguhe umugisha mwinshi.
Mungu akubariki sana.
Iki ni igihe cyawe cyo gukora.
Huu ni wakati wako wa kutumikia Mungu.
Mu by'ukuri ndanezerewe cyane.
Hakika nimefurahi sana.
Nanezerewe kabiri.
Nimefurahia mara mbili.
Nezerewe ko ari umurevera urimo ukorera Imana n'imbaraga,
Maana ni Reverend anatumikia Mungu kwa nguvu nyingi,
atitaye ku byubahiro byinshi.
bila kujali heshima nyingi.
Shima kandi ko yavuye aho nari muzi mbere, kandi agasohoka akaba na muramu wanjye.
Nikafurahia tena kwamba alitoka mahali nilikuwa namjua zamani na akakuwa sasa ni shemeji yangu.
Muramu wanjye kabisa.
Shemeji yangu kweli.
Nicyo kizatuma dusa.
Nafikiria ndio maana tunafanana.
Mungu umwe baramubwiye, yaribwiranye ngo yibwirane, bamambwira ngo afite igikebe cyo kwa sebukwe.
Kijana mmoja alijitambulisha wakasema wewe una sehemu moja kwa babako mkwe.
Anje afite mushiki wanje, none nicyo gituma dufite igikebe.
Nami ana dadangu, labda ndio maana tunafanana.
Imana yo mu ijuru imuhe umugisha mwinshi.
Mungu wa mbinguni ambariki sana.
Nejejwe n'abavandimwe bazanye, nejejwe na mwene data Kwizera.
Nafurahishwa na ndugu wenzake. Nafurahia ndugu Kwizera.
Imana iguhe umugisha mwinshi, urakaze neza.
Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Bavandimwe tubana hano nabo titukibana, barabajanye
Ndugu tunaishi hapa pamoja. Lakini wao pia wamebeba kule, hatuko pamoja tena.
ntibakibana bariya bagabo bombi muzamubabona timwababuze, so tubiyegereza nk'abavuye i Rwanda.
Wale waume wawili hawako hapa tena. Si mmewakosa pia. Tunawakaribisha kama wametoka Rwanda.
Mwazanye nabo,
Wamekuja pamoja na wageni.
birashoboka ko muzosubira nayo.
Pengine mtarudi nao pamoja.
Turabiyegereje cyane, tubakumbura nawe mwaragiriye asisi.
Tunawakaribisha sana. Huwa tunawamiss maana nyinyi mmepotea sana.
Murakaze neza, n'Imana ibaha umugisha mwinshi.
Karibuni sana. Na Mungu awabariki sana.
Mwagize neza kuzana abashitsi, mwazanye abashitsi beza.
Mmefanya vizuri kuja na wageni. Mmeleta wageni wazuri sana.
Imana ibaha umugisha.
Mungu awabariki.
Twishimiye uyu musore mwene data Dawudi.
Tunafurahia kijana huyu Daudi.
Mfite amazina yawe hari iwanje,
Nina mtu kama wewe kule anaitwa David kwangu.
ejo bazomuzane barebe uko wawugira.
Kesho wamlete angalie vile unafanya.
Turakwishimiye cyane,
Tunakufurahia sana.
uri umugabo w'Imana
Wewe ni mume wa Mungu kweli.
wo guhagarara mu ikanisa.
Wa kusimama kanisani.
Imana iguhe umugisha n'impano y'Imana yaguha.
Mungu akubariki na karama ya Mungu nayo.
Ayo maboko yawe ahezagirwe mu izina rya Yesu, ahezagirwe mu izina rya
Hiyo mikono yako ibarikiwe katika jina la Yesu. Ibarikiwe katika jina la Yesu.
Ego kabisa.
Ndiyo kweli.
Imana yaguhaye imbaraga
Mungu amekupatia nguvu.
ziri mu biganza,
Ziko mikononi mwako.
uzifate neza.
Zichukue vizuri.
Imana iguhe umugisha mwinshi.
Mungu akubariki sana.
Turabanezererewe bikomeye, tubahaye kazi uhereye none kugeza n'akazi rimwe,
Tunawafurahia sana zaidi. Tunawakaribisha kuanzia leo hadi Jumatatu.
siko kuva none bisange.
Si ni hivyo? Kuanzia leo wajihisi nyumbani.
Njyewe sinzosubira no kubwiriza.
Mimi hata sitahubiri tena.
Ngiye gusoma mvuge gatoya,
Nataka kusoma niongee kidogo tu.
mubwirize mwenyine.
Muhubiri nyinyi tu.
Nikuye kuri afishi,
Mimi nimejitoa kwenye hicho kipeperushi.
nikuyeho kugira ngo ntegere
Nimejitoa hapo ili na mimi nisikize pia.
hanyuma ntarame twakira igitaramo batuzaniye.
Alafu tuhudumie. Tupokee huduma ambayo wametuletea.
Sema amen.
Amen.
Intsinzi y'Imana batuzaniye uyu munsi.
Ushindi wa Yesu wametuletea kwetu.
Sema amen.
Amen.
Kansome girana mbiyegereze n'ubu, hanyuma nijoro
Acha nisome. Alafu usiku
dusoze kare tugende tugaruke nijoro,
tumalize mapema ili tuende turudi kesho.
siko?
Si ndio?
Nibyo, dusome gira dutahe tugaruke,
Ndio. Tusome ili tuende nyumbani tuweze kurudi kwa kesha.
ngende murye gira mugaruke.
Mwende mkule alafu mrudi.
Soma ijambo ry'Imana Abaroma
Tusome neno la Mungu Warumi.
ni hahandi basoma 15
Ni pale pale tu amesoma. 15 Warumi.
umurongo wa 7.
Mstari wa 7.
Bibiliya iravuze ngo nuko mwemerane nk'uko Kristo nawe yabemeye,
Inasema karibishaneni ninyi kwa ninyi kama Kristo alivyowakaribisha ninyi,
kugira ngo Imana ihimbazwe.
ili kumletea Mungu utukufu.
Ndavuga yuko Kristo yabaye umukozi w'abakebwe
Kwa maana nawaambia kwamba Kristo amekuwa mtumishi wa wale waliotahiriwa,
wo kubagaburira iby'Imana kuz'ukuri kwayo,
ili kuonyesha kweli ya Mungu na kuthibitisha zile ahadi,
kugira ngo asohoze ibyo basogokuruza basezeranijwe.
Zile ahadi walizopewa baba zetu wa zamani.
Kandi ngo abanyamahanga bahimbarize Imana imbabazi zayo, kuko byanditswe ngo nzavuga ishimwe ryawe mu mahanga, kandi nzaririmba izina ryawe. Amen.
Pia ili watu wa mataifa wamtukuze Mungu kwa rehema zake, kama ilivyoandikwa, kwa hiyo nitakutukuza katikati ya watu wa mataifa, nitaliimba sifa jina lako. Amen.
Kandi ngo
Tena yasema,
abanyamahanga mwese mwe mwishimane n'ubwoko bwayo.
enyi watu wa mataifa, furahini pamoja na watu wa Mungu.
Kandi ngo abanyamahanga mwese mwe
Tena watu wa mataifa wote,
mwishime, mushime Uwiteka, kandi amoko yose amuhimbaze.
msifuni Bwana na kumwimbia sifa enyi watu wote.
Amen.
Amen.
Mwakira ijambo ry'Imana.
Pokeeni neno la Bwana.
Iri jambo bene data bazanye
Neno hili ndugu ameleta,
ryasanze ari ryo dufite tugiranye iminsi,
limekuta ndio neno tunasoma siku mingi sasa.
byandangaje cyane.
Imenishangaza sana.
Aya ni amakuru ya Paulo
Hizi ni habari za Paulo akiambia Warumi, akiwaambia kuhusu Yesu Kristo.
abwira Abaroma, ababwira ibya Yesu Kristo. Yababwiye Kristo
Aliwaambia Kristo
kubw'impamvu zo gucagagurikamwo ko ari kwabaye mu Bayisiraheli.
kwa sababu ya fujo iliyokuwa imetendeka Israeli.
Israheli yari yacigaguritsemo igiramo ibice byinshi,
Israeli ilikuwa imekatika vipande vipande.
hanyuma ntibemerane,
Alafu hawakuwa wanakaribishana, hawakuwa wanaaminiana.
ntibizerane. Bari bafite ibintu bitatu.
Walikuwa na vitu vitatu.
Ikintu cya mbere, ntibemeranaga.
Kitu cha kwanza, hawakuwa wanakaribishana.
Icya kabiri, ntibizeranaga.
Kitu cha pili, hawakuwa wanaaminiana.
Icya gatatu, ntibuzuzanyaga ku nyigisho.
Kitu cha tatu, hawakuwa wanakubaliana kwa mafundisho.
Ibyo bintu byose bituma Israheli itagira ishusho ya Kristo, bituma Israheli idasa na Kristo, ntiyasa n'Imana.
Hivyo vitu vyote kasababisha Israeli isiwe na sura ya Kristo, kasababisha Israeli isifanane na Kristo, haikufanana na Mungu.
Paulo rero abwira Abaroma, arababwira ngo mureke ibindi, mureke ibyo kwinezeza, kuko kugira ngo batigagurike mu ibyo bice ni uburyo batinezezaga mu buryo bashaka.
Paulo sasa akaambia Warumi, kwambia muache mengine, muache mambo ya kujipendeza, maana ili wakatike vipande hivyo vyote ni vile walikuwa wanajipendeza vile walikuwa wanataka.
Noneho bamwe bagashaka kwinezeza, abandi bakabavunjura,
Wengine walikuwa wanataka wajipendeze, alafu wengine wanawakataza.
noneho ntibuzuzanye, kiba ikibazo.
Sasa hawakuwa wanakubaliana, ikakuwa shida.
Noneho Pawulo ababwira Yesu, arababwira ngo Yesu ni icyitegererezo cyacu cyo kutinezeza.
Paulo sasa akawaambia Yesu, ni kielelezo chetu cha kutojipendeza wenyewe.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Ni icyitegererezo cyo kutaba mu mudendezo utarimo kuzuzanya,
Ni kielelezo cha kutokuwa kwa furaha na ambayo haikubaliani.
umudendezo utarimo kwemerana,
Furaha hiyo ama uhuru huo ambayo haikubaliani, ambayo haiaminiani.
utarimo kwizerana. Arababwira ngo Yesu Kristo ntiyigeze akora ibyo ashaka, yakoze ibyo ise ashaka.
Akawaambia hivi, Yesu Kristo hakufanya kile anataka, alifanya yale babake alikuwa anataka.
Sema amen.
Semeni amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Kugira ngo mwese muze guhuza,
Ili nyote muweze kukubaliana,
kugira ngo mwese muze kwemezanya, kugira ngo mwese muze guhura,
ili nyote muweze kupatana, ili nyote muweze kukutania mahali.
hari ijambo rimwe gusa ryitwa urukundo.
Kuna neno moja tu inaitwa upendo.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Paulo umunyabwenge, Paulo umugabo wari waraganiriye n'Imana, arababwira ngo Yesu Kristo, Yesu Kristo icyamufashije kuba mu buzima adashaka,
Paulo mwenye hekima, Paulo mume alikuwa na Mungu, akamwambia Yesu Kristo, Yesu Kristo kilichomsaidia kuwa kwa maisha asiyotaka,
ariko arabusohoza bukora neza, ntiyigeze yikorera ibyo ashaka.
lakini akaifanya vizuri akamaliza. Hakufanya mapenzi yake Yesu.
Na Paulo ni byo yari afite, yarabivuze ngo singikora ibyo nshaka.
Na Paulo ni hii alikuwa nayo pia. Alisema mimi sifanyi yale nataka.
Yigeze kuvuga ngo sinjuriho, ni Kristo uri muri njye, kuko igihe nari ndiho si ibi nakoraga, sinakoraga bene ibi, sinavugaga bene uku, ariko ubu nyine sinje uvuga.
Alisema si mimi naishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Maana wakati nilikuwa naishi, si haya nilikuwa nafanya. Sikuwa nafanya vitu kama hivi, sikuwa naongea vitu kama hivi. Lakini hivi sasa si mimi naongea.
Yaravuze ngo mfite bya bitekerezo bya Kristo, simfite gutekereza kwanje, mfite gutekereza kwa Kristo.
Alisema nina yale mawazo ya Kristo. Sifikiri kama mimi tena, ninafikiria kama Kristo.
Ikindi simfite wa mutima wanje, mfite umutima wa Kristo.
Kingine sina yule moyo wangu, nina moyo wa Kristo.
Nicyo gituma ntagikora ibyo nshaka, ngakora ibyo Kristo ashaka.
Ndio maana sifanyi yale nataka, nafanya yale Kristo anataka.
Icyamufashije ni kimwe gusa, ni urukundo.
Kilichomsaidia ni moja tu, ni upendo tu.
Mukunde Imana.
Pendeni Mungu.
Kunda Imana.
Pendeni Mungu.
Kunda Imana.
Pendeni Mungu.
Kunda Yesu.
Pendeni Yesu.
Nidukunda Imana, nidukunda Yesu, nituba mu rukundo, twabagati gakubiranyije, turuzuzanya, turemerana.
Tukipenda Mungu, tukipenda Yesu, tukiwa kwa upendo, tutakubaliana.
Gituma abantu batemerana ni carence y'urukundo.
Tunakubaliana sisi. Kwa nini watu hawakubaliani? Ni kukosa upendo.
Fini terme.
Mwisho.
Imana ntabwo yaremye abantu ngo bose bareshe.
Mungu hakuumba watu wote watoshane.
Bareshe icoba ikintu kibi.
Wakitoshana itakuwa kitu mbaya.
Ubwiza bw'abantu,
Utukufu ama uzuri wa watu, uzuri wa madhehebu.
ubwiza bw'amazehebu. Aba bose Abanyisiraheli
Wana wa Israeli
bari bakunda Imana,
walikuwa wanapenda Mungu, walikuwa na Mungu,
bari bagira Imana, bari bafite ikibazo gusa cy'ubutegetsi,
walikuwa na shida tu ya uongozi, lakini wote walikuwa wanapenda Mungu.
ariko bose bakundaga Imana. N'ibyo bice byose
Hata hizo vikundi vyote si upagani.
si ubupagani. Bamwe bagwaniriraga ishaka Imana,
Wengine walikuwa wanapigania kwa shauku Mungu, lakini wanampigania bila upendo.
ariko bakayigwanirira nta rukundo, bakagwanirira ishaka Imana
Wanapigania shauku Mungu kwa upumbavu kidogo,
mu bujiji bukeya, ariko bose bari bazi Imana, n'abantu b'Imana.
lakini wote walikuwa wanajua Mungu alikuwa ni watu wa Mungu.
Abanyisirayeli bose ni abantu b'Imana,
Wana wa Israeli wote ni wana wa Mungu, Ni ukoo, ni taifa la Mungu.
n'ubwoko bw'Imana. Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
N'ubwoko Imana yitoranirije kuva kuri ba sekuruza.
Ni taifa Mungu amechagua mwenyewe kutoka kwa babu zao.
Bariya bafite isezerano muri Kristo,
Wale wana ahadi katika Kristo Yesu, wana mahali pao,
bafite ikibanza, bagira ikibanza mu bwami bw'Imana,
wana mahali pao katika ufalme wa mbinguni, wana mahali urithi wao.
bagira itongo. Ariko ikibazo bari bafite, bari bafite inyigisho, bari bafite amazehebu atandukanye.
Lakini shida walikuwa nayo, walikuwa na mafundisho, walikuwa na madhehebu tofauti.
Wamara arababwira
Baadaye akawaambia,
icyo umuntu agakenera ngo banezerwe,
mtu alikuwa anataka apendezwe furaha yake.
umunezero wabo. Arababwira ngo muve ku byo mushaka,
Akamwambia mtoke kwa yale mnataka nyinyi, mtoke kwa mapenzi yenu, mtoke kwa mapenzi yenu, muachilie yale mnataka, mpende Mungu tu, mfanye yale Mungu anataka.
nimuve ku byo mushaka, muve ku byo mushaka, nimurekure ibyo mushaka, nimukunde Imana, mukore ibyo Imana ishaka. Abantu bagumize babe mu madini atandukanye, mube mu idini ry'Abayuda, ariko mukuremo ubushake bwawe,
Watu waendelee kuwa kwa madini tofauti, muwe kwa dini la Wayahudi, lakini mtoe mapenzi yenu ndani, iwe mapenzi ya Mungu tu.
habemo ubushake bw'Imana. Kandi kituma dusha mu bushake bw'Imana nta kindi ni urukundo.
Na kwa nini tunaingia kwa mapenzi ya Mungu? Hakuna kingine, ni upendo.
Nimukundane, nimukundane.
Pendaneni, pendaneni.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Iby'uyu murimo, iby'iyobokamana, iby'ubu bwami, hatarimo gukunda, hatarimo gukunda,
Ya mkazi, ya uongozi wa Mungu, ya ufalme huu, bila upendo, bila kupenda, hakuna umoja. Bila upendo hakuna umoja,
nta bumwe, nta kuzuzanya, nta kwemerana.
hakuna kukubaliana, hakuna kujazana.
Ariko iyo twuzuye urukundo, iyo dukunda Imana, iyo dukunda Imana, twakirana bagenzi bacu, tuza twakira bene data.
Lakini tunapojaa upendo, tunapopenda Mungu, tukipenda Mungu, tunapokea ndugu zetu. Huwa tunapokea ndugu zetu, na upendo wa Mungu inatimilika kwa mtu.
Kandi urukundo rw'Imana rwuzurira ku muntu. Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen. Iyo umuntu akunda Imana, iyo umuntu ashima Imana, iyo umuntu yemera Imana, nta handi bizazuzurira, zuzurira ku muntu utitaye uko ari, utitaye uko asa, utitaye aho aturuka.
Mtu akipenda Mungu, mwanadamu akimsifu Bwana, mtu akikubali Mungu, hakuna pengine anatimikia. Inatimikia kwa mtu mwenzake, bila kujali vile alivyo, bila kujali anafanana vipi, bila kujali anatoka wapi.
Urukundo, urukundo ni bwo bumwe bwacu.
Upendo, upendo ndio umoja wetu.
Sema amen.
Amen.
Niyo centre, niyo hantu abantu bose bahurira.
Ndio mahali petu pa katikati, ndio mahali kila mtu anakutania na mwenzake.
Arababwira ngo mugire urukundo, mugire urukundo rwari muri Kristo Yesu, rwatumye adakora ibyo yishakiye, agakora ibyo se ashaka.
Akamwambia iweni na upendo, iwe na upendo uliokuwa katika Kristo Yesu. Ilisababisha asifanye mapenzi yake, akafanya mapenzi ya babake.
Mugire urukundo rwari muri Pawulo, rwatumye yihanganira imibabaro,
Muwe na upendo ulikuwa katika Paulo, ilisababisha avumilie mateso,
rwatumye aja mu banyamahanga, asiga bene wabo,
ilisababisha aende kwa watu wa mataifa, akaacha ndugu zake,
aremegwa, yemegwa, yemera n'abandi, yemeye abanyamahanga.
akakubaliwa, akakubaliwa na wengine pia. Alikubali watu wa mataifa.
Intumwa zigeze kuza zanga abanyamahanga,
Mitume aliwahi kataa watu wa mataifa,
ba Pawulo bakabanga bakabanena.
walikuwa na wakataa kina Paulo.
Arababwira ngo kweri mwebwe, mwebwe, mwebwe.
Kawaambia kweli ninyi, nyinyi, nyinyi.
Pawulo waje nyuma Paulo utaragendanye na Yesu.
Paulo aliyekuja wa mwisho. Paulo hakutembea na Yesu.
Paulo utarararanye na Yesu.
Paulo mwenye hakulala na Yesu.
Paulo wigeze gutoteza itorero ry'Imana,
Paulo aliwahi kutesa kanisa la mitume.
ariko urukundo rwari ruba muri we
Lakini upendo uliokuwa ndani yake ikamwezesha kuingiana na watu wa mataifa.
rumuheza kuzura n'abanyamahanga. Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Rumuheza kuzura n'abanyamahanga.
Kamwezesha kuingiana na watu wa mataifa.
Kwemerana no kwizerana
Kukubaliana na kuaminiana.
aho biza bituruka, bituruka ku rukundo.
Mahali inatoka. Inatoka kwa upendo.
Iyo dukunda Imana, guzurira kwakira mugenzi wawe.
Tukipenda Mungu ni katika kumkaribisha ndugu yako.
Mwakira ijambo ry'Imana.
Pokeeni neno la Mungu.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Yesu bibiri bibiri zimwita
Kuna vitu mbili Biblia inamuita mtu anayechukia mwenzake.
umuntu wanga undi muntu. Icya mbere ngo ni umwicanyi.
Kitu cha kwanza ni mtu muuaji.
Icya kabiri ngo ntagira Imana, ntazi Imana.
Kitu cha pili, hajui Mungu, hana Mungu.
Udakunda ntazi Imana,
Asiyependa hajui Mungu, hana Mungu,
ntayagira, nta Mana,
hana Mungu, ni muuaji.
ni umwicanyi, umushinjashinja,
Huyo ni muuaji.
agira imbunde,
Yeye ana bunduki,
agira imbugita.
anatembea na kisu.
Umuntu wanga mwene se, umuntu wanga undi, gukunda Imana ngo ntikuba kuri muri we.
Mtu anayechukia ndugu yake, anayechukia mwenzake, kupenda Mungu hauko ndani yake.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Muze dusoze ku gisirimba kimwe.
Mje tumalizie kwa kisirimba moja.
Abashitsi karibu, muze mudusezerere, muze musezere mu mukutano.
Wageni karibuni. Mkuje mtuage.
Mwakire Yesu Kristo batuyobore. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane.
Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema,
Ni upendo wa Mwokozi ukao ndani yangu.
sawa na kisima
Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukao ndani yangu.
chenye maji ni upendo, Yesu
Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa.
lango zuri ili Yesu
Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni,
lango zuri ili
niingie humo kwa neema yake kubwa.
Asubuhi
Asubuhi ya uzima
nitabisha,
nitabisha mlangoni
kwa
ajili ya upendo.
Amina. Yesu
Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa.
lango zuri, Kama ndege,
Kama ndege mtegoni,
hivyo ndivyo,
hivyo nilivyo naswa Amina, moyo wangu,
moyo wangu sana, moyo wangu ulia sana
Yesu
Amina we kama ndege,
Amina we kama ndege mtegoni, hivyo nilivyo naswa sana, moyo wangu ulilia, Baba
hivyo ndivyo, moyo wangu Amina we kama ndege,
kama ndege mtegoni,
hivyo ndivyo,
hivyo nilivyo naswa sana, moyo wangu ulilia, Yesu hakunifuta.
moyo wangu Amina we Yesu
Yesu amelifungua
lango zuri,
lango zuri la mbinguni,
Amina we Yesu
Yesu amelifungua
lango zuri,
lango zuri la mbinguni,
Jeshi, wewe umetukuka dunia yote nzima, zaidi ya wafalme wote. E Bwana Mungu wa majeshi, wewe umetukuka dunia yote nzima. E Bwana
wa majeshi,